Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana, kama we ni mpenda siasa za Bongo Tanzania, swala la lawama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwenda CCM kwamba wananunua madiwani, viongozi kadhalika wabunge halitakuwa geni kwako. Kumekuwa na hiyo issue sana, imekuwa ikitrendi sana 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 kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wanawanunua viongozi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kadhalika vyama vya upinzani. Lakini CCM wenyewe wamekuwa wakipinga vikali kauli hii. Sili swala lilikuwa kama limekuwa kimya hivi kidogo, ni kama lilikuwa limenyamaziwa hivi. Wakati ambapo limenyamaziwa, issue ambayo ilikuwa inazungumzwa sana ni inayomhusu Askofu Kakobe kumsema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio issue ambayo ilikuwa ina trendi sana sana. Saidi Kubenea ambaye ni mbunge wa Ubungo ameamua kurejesha swala hili katika masikio ya Watanzania. Kupitia Twitter yake bwana, amechapisha kwamba kumetengwa shilingi bilioni 5 kununua wapinzani kwa kisingizio cha kumuunga mkono mtukufu. Hadi Disemba 18 mlishatumia milioni 650. Hii ni kwa mujibu wa nyaraka nilizonasa, ikiwamo akaunti za waliolipwa mbunge wa Siha Dr. Mollel na Kinondoni Maulidi Mtulia. Bisheni ni waumbue. Kwa Twitter hii ya Saidi Kubenea, mbunge wa Ubungo kupitia CHADEMA, ni wazi kwamba kuna nyaraka zozote ambazo anazo tayari, zikionyesha labda jamaa wameshapokea mpunga wao na ndio maana wameama. Utakumbuka kwamba Mtulia alitimkia CCM akitokea chama cha wananchi CUF, lakini Dr. Mollel yeye alitimukia CCM akitokea chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Nini maoni yako kuhusiana na ishu kama hizi ambazo zimekuwa zikiibuliwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa nchini Tanzania? Tafadhali hakikisha kwamba unaniachia comment yako kwenye kisanduku cha comment. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.